Moza Mama Onyango shambani ameondoka, na jembe mkononi, jasho linamtoka, lakini Baba Onyango bado amelala.
Ah, Baba Onyango. Ni nini tatizo? Ni nini shida Baba Onyango?
Mama Onyango.
Eh?
Yawa. Mama Onyango yawa. Mama Onyango nahangaika nateseka.
Unahangaika unatesekea nini? Shida ni nini? Tatizo ni nini? Eh? Pole. Oh, okay. Suseme shida ni nini Baba Onyango? Sasa ukilialia hivi tutasaidiana aje swali?
Mama Onyango.
Eh?
Leo asubuhi nimeamka 5 in the morning nikakuacha ukingorota ngororo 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 kama kisiagi haina mafuta.
Ehe. Ehe.
Nikaenda kwa bafu nikasema leo, na niliomba nikaambia Mungu leo Baba Onyango Longwaya nimeamka asubuhi mapema ya mapema. Mapema ndio best, jinsi ambavyo Gen Z wanasema. Nikaamka hiyo asubuhi. Baada ya kuamka hiyo asubuhi hawa, wacha nikwambie tu kweli Mama Onyango, nikaenda bafu nikaoga nikasema leo ndio ile siku ambayo naenda kutafuta kazi. Mama Onyango Longwaya Sotwaya hata kwa anateseka kwa hii nyumba akitafuta chumvi, na mimi naweza enda huko nje nitafute chumvi nilete. Hakuwezi kosekana kiberiti kwa hii nyumba, na mimi mwanaume dume suruwaru ambaye I'm a strong man, a man who was to go in the army. Niko hapa kwa hii nyumba naweza enda huko nje nitafute. Hallelujah.
Amen.
Nikasema leo ni ile siku nitapata kazi. Na kumbe Mama Onyango setani ako na mipango yake.
Ehe.
Binadamu tunapanga, setani anapangua.
Ishindwe pepo.
Binadamu tunapanga, setani anapangua.
Ishindwe pepo.
Mama Onyango, nikaenda kwa bafu nimefungulia tu maji ya tapu hivi, alafu kumbe sabuni ikaanguka kwa floor na mimi sikuwa najua.
Ehe.
Na jinsi niko na mguu kubwa, mguu maduong maduong, mguu inakaa kama waru ya molo.
Eh.
Nilikanyaga hivi sabuni ya Mama Onyango nikateleza na kwambia niliwekelea kichwa kwa ukuta, sijawahi sikia uchungu namna hiyo kwa maisha yangu.
Hey.
Nakwambia Mama Onyango, sijawahi umia hivyo kwa maisha yangu tangia niwe utotoni.
Hey. Pole, pole bwana yangu. Pole bwana yangu. Eh? Pole, pole, mwanaume hafai kulia. Hata watoto wakikusikia unalia swali.
Ni ukweli.
Eh?
Ni ukweli ya mwanaume hafai kulia, lakini some circumstances Mama Onyango, kama leo nilikuwa nasafiri, hata kama hakungekuwa na vitu za kufanya first aid kwa hii nyumba nijifanyie huduma ya kwanza, ningekuwa ni sasa safiri Mama Onyango, ingekuwa story nyingine, mngekuwa mnasema familia inaomboleza.
Eh. Naelewa. Eh. Eh. Inaomboleza. Lakini sasa unajua tuomboleze. Sasa Baba Onyango, okay, we tulia tu hapa, jitulize, wacha mimi niende nitafute kazi hata angalau nikipata ya leo hata nikuletee painkiller zikupoeshe kichwa.
Ni ukweli. Mama Onyango, leo kuja na kuku.
Kuku.
Hakikisha umefanya kazi hata kama itafika saa 3 usiku, saa 4, lakini Mama Onyango uletee mgonjwa kuku.
Eh. Eh. Ni sawa.
Uletee mgonjwa kitu ambayo hata ikipita kwa koo anasikia ni ukweli, kesho nitaamka kama nimepona.
Eh.
Letea mgonjwa kitu ambayo akiweka kwa mdomo anasikia test ambayo inaingia kwa masavu pande hii, inaingia kwa masavu pande hii, ikisateremka kwa tumbo hivi, unajua kweli Baba Onyango Longwaya ataamka kesho asubuhi kama amepona.
Uh-huh. Mm. Ni sawa sawa bwana yangu. Wacha mimi nikimbie kazi basi, wewe ubaki salama, ubaki na Mungu na kuombea sana.
Yes. Shukrani kwa kunielewa. Unajua nilikuwa nadhani utaanza tena kuleta kelele, oh, mbona sijaenda kutafuta kazi? Oh, na mimi ni mgonjwa.
Nimeelewa. This is a circumstances. Zingine haziwezi zuilika.
Yeah, it is an instance.
Yes, I've understood you.
Thank you.
Okay, mimi nimeenda.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Mimi Baba Onyango Longwaya, Najua jinsi ya kuorganize mambo, eh? Ikifika ni masaa ya kuact, masaa ya pretense, masaa ya kuonyeshana I am the man. Indeed I am the man, the man of the year. Mimi kama wakati ambapo wanaita wanaume mikutano, inafaa hata wanaume wananiita kwa hiyo men's conference, mimi kama chairman niwaambie jinsi unaweza deal na mwanamke kama hii. Wakati ambapo wanaume wanang'ang'ana huku nje, inafaa waniambie Baba Onyango Longwaya, please tuandikie kitabu, tutakuwa tunasoma jinsi ya kudeal na mwanamke kichwa ngumu. I will do that. I will gladly do that because that is what I do. Najua kudeal na mwanamke kichwa ngumu. Acha kwanza tupige simu hapa. Hello. Yeah.
Ah, si I told you, mimi nilikuwa ni saa kupanga yao. Sasa wewe nakupanga masaa ingine unaanza kubehave kama mtu ambaye hapangiki, unapangua, unapangua, napanga, unapangua. Yawa si. Yes. No, actually niko kwa nyumba. Yes, niko kwa nyumba. Wewe tu ndo unashangaa kwani umechelewa aje yao. Si jinsi tulikuwa tumezungumza yao. Tukizungumza tunakuwa tumezungumza. Ukianza tena kuleta mambo ya ginene. Yes, wewe fika, ukisafika hapo kwa gate wewe nipigie simu. No, this is your house. You know this is your nobody can bring you trouble in this house. This is your house. Ni sawa. Okay, I'm just taking an immediate sawa. Nikisha take a sawa and then you wewe anza mwendo ya ukifika kwa lango kuu gate unipigie simu. Thank you. Wow.
He.
Makubwa.
He. Kumbe huyu wangu he. Hakuwa anadanganya auntie ati yeye ni mgonjwa na hata yeye si mgonjwa.
Walai.
Hata yeye si mgonjwa, imagine. Anataka tu umesikia tena ampigia mtu. Yule mtu anampigia.
Atajuta hata kama tumjui, atajuta.
Tunamgoja kwa hii nyumba. Hatuendi kwa nyumba ingine, tunamgoja kwa hii nyumba.
Ni Clara na Fei. Hivi na yeye perpendicular.
Hivyo. Sawa. Wa? Wa?
Clara, imagine uncle anaweza nunua hizi snacks zote na hata izitupie hata moja.
Eh.
Ona.
Hizi snacks zote.
Wala na hata izitupie hata moja.
Wa? So, unataka tufanye nini na hizi snacks?
Umefikiria kile nimefikiria?
Nimefikiria.
Nice one.
Nimefikiria.
Tutazirarua. Unaona hizo makaratasi?
Eh.
So hadi hapa ndani kuna hadi mayogurt.
Eh.
Tutakula alafu tutakuja tuziweke zikiwa empty hapa na turudishe.
Eh.
Ilikuwa chini ya kitanda, imagine. Yaani anaficha hadi snacks chini ya kitanda.
Oh. Ndio maana.
Nini tena?
Ndio maana. Niliona uncle akichukua box. Lakini mimi sikujua hiyo ni box ya nini eh? Akaweka chini ya kitanda. Wait, niongoje kidogo.
Sawa.
Nakuja.
Harakisha.
Ndio hizi. Tufungue tuzione.
Hey!
Hey!
Jesus. Yaani uncle anaweza nunua high heels.
Wow! High heels.
Na kwanza hizi ni size ya auntie.
High heels. Eh, high heels. Aki imagine. Anazana high heels because tu ya mgeni, mgeni tu. Niko na idea. Niko na idea.
Idea gani hiyo?
Juu anko alika hata hajai nunulia auntie gift. Eh? Tutachukua hizi viatu, tuta gift nayo auntie.
Walai.
Eh. Alafu hapa juu anko atatushuku tukule ndizi. Hizo maganda ya ndizi tuweke hapa mpaka avocado tuweke maganda zake hapa.
Sawa, si deal, tuanze.
Na kukula zile.
Tulia kwanza, acha kwanza tumalizane na hii ya viatu. Unajua hii ya viatu tunaweza patikana hii carrier bag tunaweza rusha hadi kwa kabati.
Eh. Okay, hiyo. Ah, bwana nitafute kanini. Hauna shida. We, acha tuwekelee hapa. Tuzitolee.
Harakisha Clau, unatoa aje polepole?
Kwa nataka nitoe haraka alafu. Je, itatoka vibaya.
Toa haraka.
Oh, kweli anko asitupate.
Walai.
He, tukipatwa We are dead meat. Chatoe haraka.